Leo tumekuwa na mashindano au mwendelezo wa mashindano ya NCBA Golf Series. Ni mashindano ambayo yanafanyika katika nchi nne, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Na katika nchi hizi nne, kila nchi inakuwa na mashindano katika viwanja mbalimbali. Kwa hapa Tanzania tumeshafanya mashindano haya Lugalo, Arusha Gymkhana Club, na leo tuko Dar es Salaam Gymkhana Club. Sasa bingwa atakayepatikana wa Tanzania katika kila kiwanja watakwenda kushindana na mabingwa wengine kutoka nchi za Afrika Mashariki pale Uganda, pale Nairobi katika fainali. Kwa hiyo leo unachokiona ni mwendelezo wa mashindano ya NCBA Series. Yataendelea, tutaendelea kuyacheza na bingwa atapatikana. Mimi nimepata nafasi ya kuja kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya, lakini nimeungana na wachezaji wa gofu kwanza kutembea uwanjani na baadaye ndipo nifanye shughuli ya ugeni rasmi. Mashindano ni mazuri kwa sababu mashindano ya gofu yanakutanisha wachezaji mbalimbali wa gofu, yanaibua vipaji na kuweka michezo katika tasnia nzuri. Unafahamu sasa hivi Mheshimiwa Rais ameimarisha sana sana michezo. Wanavyotokea wadau kama NCBA kutusaidia kufanya mashindano kama haya ni namna moja ya kukuza huu mchezo wa gofu na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na maono ya Mheshimiwa Rais. Na mashindano kama haya yanatupa wachezaji wengi zaidi wapya, wazuri, chipukizi ambao baadaye wataenda kulitumikia taifa. Mashindano yamekwenda vizuri, maandalizi ni mazuri sana, watu wamejitokeza kwa wengi, zawadi zimeandaliwa vizuri. Kama Watanzania tutegemee shindano bora zaidi, tutegemee kuibua vipaji vingi zaidi, lakini tutegemee kupata wakilishi wazuri kule Nairobi kwenye fainali.
Kwanza nashukuru sana kwa uwepo wenu waandishi wa habari kufikisha habari hizi kwa Watanzania, kwa sababu tunataka kukuza mchezo wa gofu nchini na tunategemea sana nyie kufikisha mchezo kwa Watanzania wote. Kwa uwepo wa NCBA Series unahakikisha kwamba Tanzania itashiriki tena kwa mara nyingine. Mwaka jana tulishiriki huko Nairobi. Mwaka huu pia tunashiriki na tunategemea kupeleka timu yenye itakayoenda kushindana sio kwa hali ya juu sana. Kwa huu uwepo wa NCBA Series unaongeza chachu ya mchezo huu na mashindano haya yanatayarisha zaidi katika mashindano mbalimbali ya kitaifa, ya kimataifa. Kwa hiyo nawashukuru sana NCBA kwa kuendelea kushirikisha Tanzania katika michezo hii mwaka huu wa pili mfululizo, na tutakuwapo zaidi hapo. Kwa hiyo Watanzania pia naomba mje kucheza golf. Mwaka huu golf tunaipeleka mashuleni, kwenye shule za sekondari na primary katika mikoa yote yenye viwanja vya golf.
CEO of NCBA Bank here in Tanzania. I'm very happy to be here, and today we are having our second NCBA series here in Tanzania. As you know, our first NCBA series for this year, 2024, was held in Arusha, Gymkhana. This is our second NCBA series golf tournament. As you know, the NCBA series golf tournament is an East African tournament. We are hosting it in Kenya, Uganda, of course here Tanzania and Rwanda. The winner for today will be fully sponsored to represent Tanzania at the grand finale that will be taking place in Muthaiga, Nairobi, Kenya. You represent us in Tanzania. We already have one winner who is also going to represent Tanzania, who came from Gymkhana, Arusha. So today is an exciting day. I'm happy to see so many golfers. We have more than 140 golfers today. I'd like to thank all the golfers who've turned up in very large numbers to play today. And I'd like to commit that we as NCBA, the game of golf is our way of engaging with the community and showing that we care for the community that we are actually working with. My message to the I think for me, first is to thank the golfers. Secondly, today we've seen top competition, very top competition. The course has been playing tough. We asked the competition organizers to make the course as tough as it can be so that we get the real winner. So everybody who's played today is a winner. The fact that you've managed to play and get some points, it means you're a winner because the course has been playing very tough. But those are the kind of challenges that we like to give to the golfers. I'd like to encourage you to continue training. Next year, NCBA Series will be back. Our next stop now will be the Tanzania Open, the NCBA Tanzania Open that will be taking place in November. I'd like to invite all the golfers to come and participate in that one.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.